Taasisi ya NSONG'WA Traditional Clinic leo hii imetoa misaada ya kibinadamu katika makao ya kulea watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu ya Faraja Orphanage Center yaliyopo Mburahati wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa kukabidhi misaada hiyo, mkurugenzi wa NSONG'WA Traditional Clinic Dr. Damaki Magina amesema ipo haja ya kujali afya za jamii pasipo kubagua wala kuchagua rika au makundi ya watu. Ndiyo maana wameamua kutoa misaada ya kiafya itakayowasaidia watoto kujilinda katika changamoto mbalimbali za maradhi.
Kwa hiyo sasa na sisi tumeona kwamba tumekuwa na kawaida ya kutembelea baadhi ya vituo ambavyo vyenye uhitaji maalum. Tukaona kwamba pia hii kituo cha Faraja kwamba kuna watoto ambao wana uhitaji. Tukaona kwamba sasa acha tupeleke kile ambacho tumeona kinaweza kuwasaidia watoto kwa kuweza kuwaepusha pengine na baadhi ya changamoto mbalimbali. Tumeweza kubeba watoto, tumeambiwa kuna watoto karibu 72, lakini tumeweza kuleta shuka zaidi ya 74, lakini tumeleta pia sukari, tumeleta miswaki, tumeleta dawa za meno, tumeleta unga lishe kwa sababu kuna watoto wadogo, lakini pia tumeleta maziwa kwa ajili pia watoto wadogo. Tumeleta baadhi ya maneti, tumeleta vitu vingi kwa ujumla, lakini lengo na sabuni, lakini lengo ni kuwagusa watoto na kuwalinda pengine wasiweze kuingia kwenye changamoto ya maradhi mbalimbali, kwa sababu unajua watoto ni wengi na wanakaa pamoja, kuna mbu na vitu vingine. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi hatusubiri mtu au mtoto aumwe ndiyo tumhudumie, tunamhudumia akiwa bado hajapata changamoto. Kama tunavyofahamu, kinga ni bora zaidi kuliko tiba. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kinga ni bora zaidi kuliko tiba, na sisi afya ya kila mmoja ni jukumu letu, tukaona sasa acha tuweze kutembelea kituo hiki, tuweze kuwashika watoto kwa kila ambacho Mungu ametujalia, ili kuwasaidia pia watoto hao waweze kuwa na furaha na tabasamu kama kwamba wako kwenye jamii sawa na watoto wengine walioko majumbani kwingine. Na hii hatujaishia hapa, kwa sababu unapofika sehemu ndipo unapoweza kuona kwamba kuna uhitaji mtu vitu vingi. Kwa hiyo tukaona kwamba muone hivi na vitu uhitaji wengine unaohitajika, basi tutaweza kuwatembelea tena.